Katika imani, afala ya'lamu idha bu'thira ma fi lqubur wa husila ma fi sudur. Hivi watu wanadhani vipi katika maisha yao wanaoishi? Itakuwaje siku ambayo watakaofuliwa wakatolewa katika matumbo ya kaburi? Itakuwaje Allah atakapokuja kuvipanua vifua vyao kwa zile siri walizokuwa nazo katika vifua vyao? Itakuwaje Allah atakapokuja kufichua siku hiyo, yauma tubura salail, siku ambayo siri za viumbe itakuwaje? Uthman ibn Affan ni ahadul mubashirina fil janna. Uthman ibn Affan ni mmoja katika waliobashiriwa pepo. Hatuna shaka hata chembe juu ya Uthman ibn Affan kuwa ni katika watu wa peponi, hatuna shaka na min tariqi Hani maula Uthman ibn Affan kana idha waqafa ala alqabr yabulu hatta, alikuwa anavyosimama Uthmani kuliangalia kaburi jinsi lilivyo kaburi, yabulu lihyatahu, alikuwa anavyosimama Uthmani analitazama kaburi kama mimi na wewe tunavyokwenda kuzika hivi sasa, akiliangalia kaburi analia mpaka machozi yanafika yanadondoka kwenye ndevu zake. Faqila lahu, anaambiwa tudhkaru aljanna wa nar la tabki, unaambiwa pepo pepo pepo, hulii kama hivi, watajua moto hulii kama hivi, lakini kaburi hujatajiwa habari ya kaburi, unaliona kwa juu hali yake jinsi lilivyo, unalia kiasi hichi. Kwa nini inafikia hatua hii? Anasema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alqabru awwal manazil alakhirah, kaburi ndiyo nyumba ya mwanzo ambayo mja anaanza kuteremkia kuelekea kwa Allah. Fa in naja fama ba'dahu aisara minhu, maisha ya kaburini katika nyumba ile kama yatakuwa ni mepesi, basi bila shaka mtu yule anakuelekea kwa Allah kutakuwa ni pepesi. Lakini ikiwa hapa fa in lam yanju, akiwa hakufaulu hapa, fama ba'dahu ashad minhu, baada ya hapa atakuwa pazito. Ndugu zangu, Mtume anamweka Zainab binti Rasulillah kwenye mwanandani analia. Lapita jeneza, Mtume anasema anastarehe, wanastarehe watu kutokana na yeye. Qalu ya Rasulullah wama mustarihun wa mustarahu minhu, ewe Mtume wa Allah, tupe tafsiri, anastarehe wanastarehe, nini maana yake ewe Mtume wa Allah? Anasema fa inna la abda almu'min yastarihu min nasabi dunya, mja mwema anapoondoka katika ulimwengu anastarehe, anakwenda kutana Mola wake, kwa sababu dunia hii ilikuwa haina thamani kwa waja waliokuwa wema. Sisi tunaikumbatia dunia kwa sababu tunaona hapa ndio mwisho wa maisha yetu, tuko tayari kuua, kudhulumu, kufanya yote maadamu tupate yale ambayo nafsi yetu inatamani yapate, tuko tayari kwa lolote. Lakini waja wema waliona kwamba dunia si lote, anakwenda kustarehe sasa kwa Allah. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye sakarati al-maut. Fatima radhiallahu anha anamwambia Mtume, wa karbata, maumivu makubwa kwa baba yangu leo. Anaambia la karba ala abiki baada leo, hakuna tabu, hakuna dhiki baada ya leo, nakwenda kwa Allah. Mtu mbaya wanastarehe mpaka wanyama, anakufa mtu wanasema alhamdulillah, Allah amemwondosha huyu. Wanyama, nyumba ambayo kajenga kwa tabu, nyumba yenyewe inamshukuru Allah kuondoka mtu huyu, japokuwa kaijenga yeye. Paka aliyekuwa naye ndani ya nyumba, majirani, wanadamu, anakwenda kutana kwa Allah kwa hali ya namna gani?
Elimika na Mahaasin TV.
فيه محاسن الأخلاق والقرآن.